Maafisa wa polisi wa ngazi ya juu ya naibu kamishna wa polisi waliofika leo mbele ya tume ya kuwachunguza inayoongozwa na mwenyekiti wake Johnston Kavuludi walikabiliwa na wakati mgumu kuelezea tume hiyo walivyopata mali wanayomiliki.
Good afternoon.
Francis Okonya Omondi, aliyekuwa naibu wake aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere, alitakiwa kuelezea alikopata kiasi cha shilingi milioni 3.8 alizotia kwenye akaunti ya benki yake siku moja. Kando na kuwa hajawahi tumia stakabadhi za mshahara wake maishani mwake kutafuta mkopo wa aina yoyote kwenye benki.
When we look at your bank statement, there is no link to indicate that there were loan repayment.
It is true, none of my properties I've acquired, none at all I've acquired through loan. And I don't believe that it is only through loan that you can acquire property. I've acquired my property through savings. Savings and of course also disposal of earlier property.
Peter Eregai ndiye alikuwa wa kwanza kuhojiwa na tume hiyo. Eregai ambaye amehudumu katika idara ya polisi kwa miaka 36 na sasa ni msimamizi wa mambo ya utawala katika afisi ya Inspekta Jenerali, alielezea namna alikuwa na wakati mgumu kuhudumu chini aliyekuwa kamishna wa polisi Meja Hussein Ali, na kuwa wakati mmoja alilazimika kutumia gari lake kama afisi baada ya Ali kumtimua kutoka afisini mwake. Eregai alielezea kuwa na mali ya thamani ya shilingi milioni 87.4.
This was self-assessment.
Wengine waliofika mbele ya tume hiyo ni mkurugenzi wa kitengo cha silaha ndogo John Patrick Ochieng Owino na William Aswenje.
Who is currently Senior Deputy Commissioner of Police 1.
Kesho maafisa wanaotarajiwa kufika mbele ya tume hiyo ni kamanda anayesimamia kituo cha mafunzo ya polisi Kiganjo Peter Kavila,
Kinaongozwa naye Luteni George Gakono.
Abdi Shurie wa kituo cha mafunzo ya polisi wa utawala na mkurugenzi wa mageuzi katika idara ya polisi Jonathan Koskei.
Kikosi cha polisi katika mavazi yao rasmi unaongozwa naye Superintendent.
Zaidi ya maafisa wa polisi 80,000 wanatarajiwa kuhojiwa kwa kipindi cha miaka mitatu, huku Kavuludi akitoa hakikisho kuwa zoezi hili litafanyika bila mapendeleo yoyote. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.